Wangu Mungu awatie nguvu, awafungue, awaweke huru. Kila maroho yasiyokuwa yenu yatoke katika miili yenu na mkaweze kufunguliwa kuanzia kichwa hadi kwa miguu. Upako wa Mungu uwe ndani yenu, bali roho ya shetani itoke, mkafunguliwe, nyota zenu zikaangaze, ili mkaweze kufanikiwa katika maisha yenu, msipungukiwe, mkazidishiwe na hii neema ya Bwana. Chochote cha giza kitoke, bali nuru ya Bwana ikaangaze katika maisha mwenu. Asante Bwana, akafunguliwe, akawekwe huru. Amen. Sawa, turudi katika viti tu. Leo ni ile siku. Kuanzia kesho, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday hadi Sunday, taona changes nyingi sana. Ungemwacha tu hapa kwa madhabahu, mbona umemweka chini? Mwacha anafunguliwa, mwacha anafunguliwa. Maombi ya kweli si yule mtu anaombewa alafu kweli amka. Huwezi kumwamsha mtu ambaye alikuwa mahali kwingine. Hata si huwa tunashangaa tukiona kwa TV mtu amenania hapa, lakini kutoka hapo ni kama ambaye alikuwa nani. Lakini wewe unaombewa na ni vitu kweli vilikuwa ndani yako. Ule mwingine ni mchezo, lakini huu si mchezo.
Amen.
Unajua pale unapigana na watu wa giza. Mtu anatolewa mahali alikuwa amezoea. Amen. Huu ujumbe lazima ufike mahali unahitajika. Lazima niumalize. Usitoke na usiwe na haraka. Hii chakula ni chako. Amen. Hufai kutoka kabisa. Inafaa kupokea hii ambacho umeandaliwa siku ya leo. Hili ni neno la Mungu, si la John. Hizo karama nazozitoa si zangu. Inategemea na vile utakavyozipokea na utailetea ushuhuda. Nilikwambia sitaki kuwa pasta wa kuchukua kondoo na kwenda kuwalisha mahali hakuna nyasi. Nilimwambia na nikamwambia Mungu, sitaki hiyo huduma ya namna hiyo. Ukiniweka mchungaji, umeniweka kuwa mchungaji, nijue kuchunga kondoo na kuwapeleka mahali palipo na chakula. Chakula kile ni wewe mwenyewe umenyesha mvua pale pakamea hizo nyasi, chakula chenyewe kitoke kwako. Na vile unavyonipatia ufunuo, ninajua ni pori gani lililo na nyasi. Nami nitaongoza hiyo njia ili wakafike wakakule, na niwaregeshe jioni wakiwa wameshiba. Hata kukija mtu aulizie, mbona kondoo zako ziko tofauti na zangu? Nimwambie kwa sababu wangu wanakula vizuri, maana mahali napeleka kuna ziwa la maji na kumejaa asali na maziwa. Kuwa tofauti wa mtu wa Misri na wa Kanaani.
Amen.
Yes, angalia. Andaa moyo wako vile vile, rudi katika laini zako zile zile, pokea ufunuo wa Mungu hivyo hivyo. Amen. Haleluya.
Amen.
Ili neno likakujenga. Wanangu, hata msiwe na wasiwasi. Mimi hata nikipata kanjia kama haka, hao wakiko Kukombolewa, hiyo ndio furaha yangu. Hata hivyo inaweza ondolewa. Kawekwa huko. Amen. Endelea.
Amen. Hatalia wala hatapaza sauti yake.
Rudia pale vizuri ndio usikike. Ukisema hatalia, hatajua, hatalia maana atakuwa amefanywa nini?
Amen. Tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimemtia roho yangu juu yake, na atawatolea mataifa hukumu.
Endelea sasa.
Amen. Hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu.
Yes. Ehe. Ndio unaona kuna maombi nimefanya kuuliza watu. Nikakuja kwako, nikakutabiria kile kitu unataka. Sikupaza sauti kubwa. Ile sauti niliyoipaza ni wale wafalme wa giza waliokuwa katika anga yako. Lakini kile ambacho ilikuwa na kibariki kwako nimekunenea.
Amen.
Sijui kama kuna mtu anaelewa hii.
Amen.
Kile ambacho ilikuwa na kibariki kwako nimefanya kukinenea. Nikakwambia ni uzima pokea, ni kazi pokea, ni mtoto pokea. Amen.
Amen.
Ni ndoa pokea. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Yale machozi waliokuwa kufikiria kwa sababu ya watu wanakunyanyasa, kwa sababu ya shida ulizo nazo, machozi yanafutwa.
Amen. Amen.
Utakuja mbele za Bwana utoe chozi la furaha.
Amen.
Utakuja usimame hivi useme sijui hata nianzie wapi, sijui hata nianzie, na machozi yanatoka. Halo, mwekeni tu, mwekeni, kwa sababu kuna vitu vimetengenezwa ambavyo katika roho yako ulikuwa hujui kama vinaweza tengenezeka.
Yes.
Amani umeipokea ambao ulikuwa unaiomba kwa miaka mingi. Ugonjwa umetoka ambao ulikuwa unafanya mpaka ulikuwa unadharauliwa.
Amen.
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 Endelea.
Amen. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima, atatokeza hukumu kwa kweli.
Endelea.
Amen.
Yes.
Hatazimia wala hatakata tamaa, hata atakapoweka hukumu duniani, na visiwa vitaingojea sheria yake.
Endelea.
Amen. Mungu Bwana anena, yeye aliyeziumba mbingu na kuzitanda, yeye aliyetandaza nchi na mazao yake, yeye awapaye pumzi watu walio juu yake, yeye awapaye roho wao waendao ndani yake.
Ananena nini? Anasemaje? Anasemaje? Yes. Ehe. Endelea. Anasema nini yeye anayetutengenezea hizi vitu zote ambazo mpaka leo tuko hapa? Yuasemaje?
Amen.
Yes.
Mimi Bwana nimekuita katika haki,
Ehe, Baba. Umeniita katika haki najua.
nami nitakushika mkono
Kwa hivyo inamaanisha Mungu hutaniacha na kunilinda
na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu
na kukutoa kuwa agano la watu
na nuru ya mataifa.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Anasema yeye aliyekuumba, yeye aliyekutengeneza na aliyekuita akakutoa katika dunia ya uchochole, saizi umekuja katika kanisa lake, unaabudu hapa, unamuomba hapa. Anasema haijalishi ni mangapi aliyokupata nyuma, haijalishi ni maneno mangapi, nitakushika mkono, nitakushika mkono. Yaani ninamaanisha sitakuachilia, yaani ninamaanisha kuna mahali nitafanya kazi, nitafanya agano na wewe, nitafanya agano na wewe. Nipate mtu aitoa agano, wewe toa.
Unalitengeneza. Haya maombi haujui ni agano na Bwana unalitengeneza. Haujui unaweka agreement na Mungu wako. Kuna mtu anajua?
Ndio.
Unajua hata kile umemwambia leo Mungu ni nini?
Ndio.
Mungu ameweka agano. Tena lile agano unaloliweka nalo analifanya kuwa agano la nuru.
Ndio.
Ya kwamba agano lako na Mungu linakuletea nuru. Agano lako na Mungu linaleta utu wema. Sogeza huyo hapa. Linaleta utu wema. Agano lako na Mungu linaleta utu wema.
Unajua kuna mtu anielewe. Hii kitu unaifanya itafanya kesho yako isiwe
Oh yes.
vile ilivyo leo yako.
Amen.
Kuna mtu anasema hapo hapo pastor.
Yeah.
Kuna mtu anasema tuko pamoja pastor.
Kuna mtu anasema pastor ni hapo hapo. Kuna mtu anasema pastor ni hivyo. Kuna mtu anasema baba ni hivyo. Ya kwamba agano la Mungu haitaniachilia. Sio kama agano la wanadamu, sio kama vinywa vya wanadamu. Kwa hivyo neno la Mungu lazima litimie. Neno la Mungu lazima litimie. Lazima litimie.
Anasema mimi Mwenyezi, mimi niliyekuumba,
Ndio.
nitaweka agano na wewe na hata hao wengine, hao wanadamu wao, na kutabadilika, giza linaondoka, nuru itaingia.
Amen.
Mtu afahamu hili kwamba leo yako si kama vile kesho yako itakuwa.
Amen.
Nazungumza maisha ya mtu yawe ya nuru.
Nazungumza ndoa ya mtu iwe ya nuru.
Amen.
Nazungumza watoto wa watu wawe wa nuru. Nazungumza kazi yako iwe ya nuru. Nazungumza huduma yako iwe ya nuru.
Maana unaweka agano na Bwana Mungu wako.
Amina.
Kuna mahali unatengeneza. Maliza. Maliza.
Amen. Na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa.
Ndio. Yes. Yes. Hebu sikiliza. Kuna mtu nimemwambia na kufanya kuwa Musa na kufanya kuwa fimbo ya Musa. Ule mji wenu kuna watu wengine hawajielewi, wamefungwa na uchawi, macho yao hawayaoni mbele, wamethamini ushirikina,
Wamethamini mambo mengine, wamebebwa na maagano mengine, wamebebwa na ufalme mwingine, hawajielewi kwamba ufalme wanaiga, lakini kwa Yesu hakuna kuiga. Kwa Yesu ni reality.
Unajua sasa hata kuna wengine wanaingia Ramadhani hawajui Ramadhani yao ni nini.
Ndio.
Amen. Watu wametawaliwa na hizo madhabahu.
Ndio.
Mwanangu, si wewe ni kuweka ufunguo kwenda ku. Unajua Biblia inasemaje? Ati tumepewa ufunguo iliyo na mamlaka.
Yes. Ndio.
Si wewe uchukue hiyo ufunguo. Ufungue hizo milango zote.
Kwa jina la Yesu.
Ufungue hizo milango zote zilizofungwa za ndugu yako, zilizofungwa za watoto wako. Pokea huo ufunguo, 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 pokea huo ufunguo ya mamlaka, pokea huo ufunguo, pokea huo ufunguo, pokea huo ufunguo, pokea huo ufunguo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Hebu sikiliza. Sikiza. Hii sio funguo ya kawaida.
Ndio.
Yesu hakuna mahali aingie. Na wewe hakuna mahali utakatazwa.
Ndio.
Hakuna mahali utakatazwa.
Ndio.
Kila mahali utapenya.
Kwa jina la Yesu.
Utapata mastaki ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Utapata mastaki ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hakuna mtu atakuzuilia kwa kazi, hakuna mtu atakuzuilia kwa pesa, hakuna mtu atakuzuilia kwa ndoa, hakuna mtu atakuzuilia kwa kusafiri, hakuna mtu atakayezuia watoto wako kusoma. Hakuna. Hiyo funguo inafungua, hiyo funguo inafungua, hiyo funguo, hiyo funguo, hiyo funguo, hiyo funguo.
Asante Bwana. Asante.
Huu funguo, huu funguo nakwambia, hakuna mtu atakayesimama mbele yako, hata kama ni shetani atakupisha, atakupisha.
Ndio Bwana.
Kama ni mchawi atakupisha, kama ni mumbea hata yeye utamfungua, hata yeye utamfungua, hata kama ni yeye hakuna.
Mungu na dunia.
Haleluya.
Nimesema tena, nimesema tena, nadili na mtu ambaye anataka maisha yake aone hayakwami, yaani hakuna mahali utakapokwamishwa.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Sitaki ukwame, sitaki ukwame. Kila mahali uwe na ufunguo kwa huduma, uwe na ufunguo kwa ndoa, uwe na ufunguo kwa kazi, uwe na ufunguo kwa maisha yako, uwe na ufunguo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Ndio.
Nasema hata ukianzisha mjengo wako, sababu ya ile ufunguo ulionao, ulio na mamlaka,
Yes. Ndio Bwana. Yes.
ukianzisha biashara yako, sababu ya ule ufunguo ulionao,
Ndio Bwana. Ndio.
Ulio wa mamlaka,
Yes.
hata wakuletee geti aina gani,
Ndio.
hata wakuletee geti la milango saba, wakuletee geti ya kufuli saba, nakwambia hiyo ni master key, hiyo ni master key.
Ndio. Yes.
Hata wafunge kwa baharini, hiyo ni master key. Wafunge kuzimu, hiyo ni master key. Wafunge kwa uchawi, hiyo ni master key. Yeah. Pokea ufunguo, pokea ufunguo, pokea ufunguo, fungua utasa, fungua hiyo roho. Nenda mbele, nenda mbele, nenda mbele, nenda. Hata yule mume wako utamfungua, utamfungua akili. Wale watoto wako si wanajifanya, unawafungua akili. Ile familia yako si inajifanya.
Ndio.
Haya maombi nawafungua, nakwambia watafunguka akili. Watajua yale walikuwa wanayafanya yalikuwa mambo mabaya, watajua. Inasema pokea ufunguo, pokea ufunguo, pokea ufunguo. Hawatakuwekea vizuizi, utapenya, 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 utapenya. Mwanangu penya, penya huko, penya huko, penya huko, penya kwa baraka, penya huko, penya huko, penya. Eti unataka kazi ya jeshi, wengine wamezuia kwa mageti yao. Eti unataka kuosha kwa mageti yao. Ninasema kuna ufunguo, ninasema kuna ufunguo. Na mwanangu nakutangazia, ninatangaza hiyo, ninatangaza hiyo, ninatangaza hiyo ufunguo wa Bwana, ninatangaza ufunguo wa Bwana, ninatangaza, ninatangaza, ninatangaza. Naachilia ufunguo kwa maisha yako, naachilia ufunguo kwa maisha yako, achilia.
Jina la Yesu Kristo.
Eti nataka kusafiri, watu wanafunga safari. Eti unafanya huduma, watu wanafunga huduma yako. Nimesema kuna ufunguo. Hawajui vile utapenya, hawajui vile utatoboa, hawajui vile utapenya. Utawapita hata kama walianza kitambo, utawapita hata kama walifanya kitambo. Ninasema utawapita, ninasema mara saba, ninaitamka mara saba. Mzee, utapenya, wewe mama utapenya, kijana utapenya.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Eti wanakuwekea ufunguo, eti wanakuwekea ufunguo, yaani wanakufungulia mauti.
Ndio Bwana. Oh yes.
Walishangaa, hata wewe pia watakushangaa. Utatoka kwa hizo gereza zao, utatoka kwa hizo vifungo vyao, utatoka kwa makaburi yao, utatoka kwa tunguli zao, utatoka kwa chupa yao, utatoka. Akili zako zitatoka hapo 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 hapo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Anakubandika magonjwa.
Oh yes.
Saa zingine hata kuna vitu ukishikwa unaona unakufa, maana milango ya kuzimu imefunguliwa.
Ndio.
Hiyo roho ya mauti, roho ya mauti ni mbaya, maana unapanga jambo linakufa na lilo unaloliwaza haliji, kwa sababu umefunguliwa roho ya kuzimu, inameza maono yako. Aliyolichimba lile kuzimu, aliyekuendea ili ufungwe, aliyekuendea ili akukamate, ukumbuka amekuchimbia kaburi.
Ndio Bwana.
Tunataka hizi vitu zote alizozifanya Tumsukumie mwenyewe, tumsukumie mwenyewe, tumsukumie mwenyewe.
Rejesha. Rejesha.
Haijalishi ni nani wako, wacha vimupate.
Wacha vimupate,
Kwa jina la Yesu Kristo.
wacha vimupate.
Kwa jina la Yesu.
Huyu aliyekufanyia haya,
Ndio Yesu.
naomba ili akajute,
Kwa jina la Yesu.
naomba ili akajute, naomba ili akajute kwa kile kitendo alichokufanyia, kwa ile dhambi aliyokufanyia.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio Bwana. Yes.
Hivi hakujua ni dhambi anapofanya?
Yes.
Hivi akijua kama unaonewa? Hakujua kama kuna mtu anamuonea? Hakujua kuna mtoto wa mtu anamtesa?
Hivi hakujua huyu? Si ni roho yake mbaya, si ni roho yake mbaya. Wacha nimrudishie hiyo, wacha nimrudishie hiyo, wacha nimrudishie hiyo, wacha nimrudishie hiyo majina yake, wacha nimrudishie ufukara wake, wacha nimrudishie magonjwa yake, wacha nimrudishie. Ninarejesha, ninarejesha, ninarejesha utasa wake leo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Haukuzaliwa hivyo.
Ndio Bwana.
Yesu alipozaliwa nyota yake ilionekana.
Oh Yesu. Ndio Bwana.
Baada ya nyota kuonekana, akapata maadui.
Yesu.
Hebu tafadhali nyamazeni.
Ndio.
Alipozaliwa nyota yake ikaonekana, na ilipoonekana akaanza kupata maadui. Kuna watu wanakuona ndio wanakuinukia. Kuna watu wanakuona kabisa vile unavyo ulivyo, kuna mahali unasonga. Hii ndoa vile ilivyo, kuna mahali itapiga hatua. Huyu mtoto vile alivyo, kuna mahali atapiga hatua. Huyu mzee hii bidii alionayo, kuna mahali atakupiga hatua. Na ndio maana wakaja akakamata huu chumba vile ulivyo, utakuwa mafanikio. Na ndio maana ukawekewa kisirani, na ndio maana ukawekewa maikosi. Na ndio maana ninakwambia mwanangu, wacha tuwakemee haya maroho, maana ni maroho ya kufanya kuletewa. Haya ni maroho ya kufanya kuletewa. Mtoto wako anabandikwa roho ya wazimu, na si kupenda kwake. Mtoto wako anabandikwa roho ya usharati, na si kupenda kwake. Kuna sababu ya kumwekea hivyo, kwa sababu alijua atapisha watoto wake. Ni mama udabozaya, hiyo roho ikamatwe, ikiwa angani ikamatwe, ikiwa angani ikamatwe. Inazunguka kwa anga, ndio hiyo inazunguka kwa anga, inazunguka kwa anga, kumbe ni uchawi. Unazunguka kwa anga huo utasa, unazunguka kwa anga huo umasikini, unazunguka kwa anga hayo magonjwa yanazunguka kwa anga. Ikamatwe, ikamatwe, kichwa kifafa, kamata, kamata, kamata hiyo pesa, kamata hiyo. Gosh. Kumbe ni roho inazunguka kwa anga,
Oh Yesu.
na inapozunguka kwa anga, ndio maana kuna vitu unavipanga vinakuja vinaharibika, maana inatembea na wewe.
Oh Yesu.
Wacha hiyo anga ya uchawi tuifutulie mbali, hii anga ya uchawi.
Oh Yesu.
Nimesema leo ni ile siku mwanangu, leo ukijiachilia, hakika mbele za Mungu na malaika zake, ninakuapia mbele za Mungu kwa hii madhabahu,
Hautatoka kama ulivyoingia, hautatoka kama ulivyoingia. Kuna kitu kinabadilika, anga inabadilika, maisha yanabadilika, familia inabadilika. Wewe, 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 kila kitu kinabadilika. Cheza, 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 badilisha hiyo mama, badilisha hiyo mzee, badilisha hiyo kijana. Leo, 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 Yesu, cheza, cheza, tembea hiyo, tembea Yesu, tembea Masia, tembea Mungu wangu, badilisha anga, badilisha anga, badilisha anga, badilisha anga, ondoa anga ya kichawi, ondoa anga ya giza, ondoa upofu kwa maisha yake, hiyo roho ya upofu, hiyo roho ya upofu, ya upofu itoke.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hii roho ya upofu
Oh Bwana.
ya kutoona vitu vizuri.
Oh Yesu.
Unajua kuna watu wamepofushwa, hawaoni vitu vizuri, wanaona shida, wanaona masumbuko, wanaona matatizo, maana wamefanywa vipofu, wamefanywa vipofu, hawaoni kitu.
Ndio Bwana.
Kitu wanachokiona ni matatizo, kitu wanachoona ni magonjwa, kitu wanachoona ni njaa, kitu wanachoona ni umasikini. Wamefanywa vipofu.
Nimesema leo, leo hiyo macho yako lazima iende funguke, yaone baraka za Bwana, yaone baraka za Bwana. Yafungue hiyo macho yaliyofungwa na wachawi, yafungue hiyo macho yaliyofungwa na mapepo, yafungue hiyo macho
Visirani tu, wanaona makesi tu. Rudi kwa kiti yako, rudi kwa kiti yako, rudi kwa kiti yako. Leo nina wewe mpaka kijulikane. Leo nina wewe. Hii 2024.